Naitwa Johaness John, Love Life Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna swali zuri ambalo tunaenda kujibu. Leo tunaenda kuangalia, je, usipomtafuta ex wako kwenye simu ni mambo gani yatatokea au ni nini kitatokea? Sasa leo nataka nikupe kwamba usipomtafuta ex wako kwenye simu, haya mambo manne hakika yatatokea, wala usiogope. Inapotokea mkasitisha mahusiano wewe na ex wako, kuna mambo ya msingi yafaa uyazingatie. Kitu cha kwanza kabisa ni kutumia kanuni ya kusitisha mawasiliano. Inaitwa no contact rule. No contact rule, watu wengi wamekuwa wakichanganya kwamba, au kulingana na washauri wengi wa masuala ya breakup au kuachana au talaka, kwamba unapoachana na mpenzi wako basi pitisha siku 30 bila kuwasiliana na mpenzi wako, lakini baada tu ya hizo siku 30 anza kuwasiliana naye. Lakini mimi ninachokuambia kwamba zinapopita zile siku 30 usiwasiliane naye kabisa, kwa sababu unapowasiliana naye ni sawa haujafanya kitu chochote, ni sawa kwamba umepoteza muda wako wa kutowasiliana kwa kipindi chako hicho cha siku 30. Ila unapopitisha hizo siku 30 na hajakutafuta, wala usisumbuke wala kuhangaika kumtafuta, wewe endelea. Yule mtu anayekuacha, ili uweze kurudiana naye, ili aweze kukubali kurudiana na wewe, basi lazima ye mwenyewe ndo aanzishe mawasiliano, initiate ile contact. Ila asipoanzisha mawasiliano, it take a lot of time. Hata kama ni miezi miwili, hata kama ni mwezi mmoja na nusu, wewe endelea. Tofauti na hapo utajikuta tu unapo pressurize kuanza kumtafuta, ni sawa bado hujabadilisha mawazo yake, bado ana misimamo yake ile ile, bado hajakumisi, bado hajaumia kwa ajili yako. Hata kama umtafute, majibu yatakuwa ni yale yale, na hapo itakuwa ni kama umeextend ule muda wa kuendelea kukupotezea. Kwa hiyo ni mambo gani hasa huwa yanatokea kwa ex wako usipomtafuta kwenye simu? Kitu cha kwanza kabisa, utazuia madhara ya uharibifu au kuleta ugomvi usio wa lazima. Kumbuka ni ex wako umeshatengana, kila mmoja ana maisha yake. Unapoanza kumuomba, kumpigia simu, kumbembeleza, kutuma message, kutafuta mbinu za kuwasiliana naye, kwenda kwa ndugu, jamaa, marafiki, kutafuta namna yote ya kutia huruma, kujishusha na kuanza kumwomba, hakuna chochote utakachosaidia, zaidi tu utakuwa unajishusha thamani. Lakini unapomsitishia mawasiliano, ukafocus kwenye maisha yako, ukapambana kuboresha hatua za maisha yako, yeye mwenyewe atatulia kwanza, atahangaika kwa ajili yako, ataanza kusumbuka kwa ajili yako, lakini huku wewe ukiwa na utulivu wa moyo, ukiwa umeshapona yale maumivu, lakini pia ukifocus kuboresha maisha yako. Lakini kitu cha pili ambacho kitatokea pale usipo contact ex wako au usipompigia simu ex wako wala kuwasiliana naye, inamfanya ex wako ajutie maamuzi ya kukuacha. Kumbuka alipokuja kuacha, ina maana yeye alianza kutengeneza mawazo ndani yake kwamba huyu hanifai tena, huyu hana thamani tena, huyu siwezi nikaendelea naye kwa sababu mvuto hana tena. Sasa ilipotokea hayo, ina maana akawa na idea kwamba huyu hanifai. Basi wewe usitumie hiyo fursa kumvuruga akili na kumwazisha kwamba kile alichokuwa anakidhania kwako sicho. Kwa kufanya nini? Kwa kutowasiliana naye kabisa, kwa sababu baada ya kuacha alitegemea utaanza kumtafuta. Kumbuka huwa ipo kanuni hivi kwamba mtu asiye na mvuto huwa anamtafuta yule mtu mwenye mvuto. Mtu asiye na mvuto kwenye mahusiano huwa anahangaika kwa ajili ya yule mtu mwenye mvuto. Kwa hiyo sasa, ili uonekane wewe bado ni wa thamani, bado una mawazo yako, bado una idea na una option kwenye maisha, basi usimtafute, usiwasiliane naye, na hapo atajutia maamuzi yake, ahisi kwamba kile alichokifanya ameharibu mwenyewe, na hapo ataanza kuhangaika ili arudishe mawasiliano kwako, na wewe ndo time sasa ya kuweza Kurudisha yule ex wako. Lakini cha tatu ambacho huwa kinatokea pale usipowasiliana na ex wako ni itatengeneza mazingira ya wewe uwe huru, upumzike na ufocus kwenye mambo yako ya msingi. Inapotokea kwamba mkapita kile kipindi cha no contact rule, hauwasiliani na mpenzi wako, hauwasiliani kwa namna yoyote, kutuma message, kupiga simu, kumfuata kwenye mitandao ya kijamii, kufanya kila aina ya kuwasiliana na ndugu, jamaa, marafiki, yote hayo usipoyafanya, mimi nakupa uhakika, kwanza utatuliza nafsi, pia utakuwa na muda mrefu sana na mzuri sana wa kurefresh, wa kupoteza yale maumivu, kufocus kwenye mambo yako ya msingi, na hichi kitakufanya uzidi kuwa bora, na hapo itatengeneza mazingira kwa ex wako aanze kukutafuta, kwa sababu ataona ni kitu cha thamani kimeshaboreshwa kwenye maisha yako. Lakini hatua ya nne ambayo nakushauri izingatie, ifanyie kazi, ni kwamba pale usipowasiliana na ex wako, basi unashangaa ni hivi. Kwanza itaonyesha kwamba wewe ni msikilizaji mzuri. Kumbuka kwenye process ya hadi akuache, ina maana kuna hali fulani ilikuwa inaendelea kwamba wewe sio msikilizaji, cha kwanza, wewe sio mwelewa, cha pili, wewe huna mvuto kwake, cha tatu, wewe huna thamani kwake, cha nne. Inawezekana hayo yote yalitokea kwamba ulianza kuonesha mapenzi yaliyopitiliza kwake, ulianza kuwa na wivu juu yake, ulianza kuwa king'ang'anizi juu yake, basi ikatokeza mazingira ya kukuchoka, akaamua a break up na wewe. Sasa anapo break up, ukatumia kile kipindi cha kutomsumbua, ataanza kujiuliza, ina maana huyu ni mtu bora, ni wa thamani na ni sifa sahihi ya mpenzi wa dhati ambaye ni msikivu. Sifa kubwa ya mpenzi ambaye ni wa dhati ni yule anayekusikiliza. Ina maana ukiwa na quality ya kuwa msikivu ndani ya mahusiano, basi hiyo inadhihirisha wewe ni mpenzi wa dhati. Sasa inapotokea ukamsikiliza, ameamua kuache, ukamsikiliza, usimsumbue, umwachie uhuru wake, hii itatengeneza mazingira ya kuanza kukuona wewe ni bora, ni wa thamani, mtu aliyobadilika, mtu mwenye maono mapya, mwenye ubora mpya na ambaye ni wa thamani. Na hii itakuwa ni tiketi yako ya kukurudisha, kuanzisha mawasiliano, kutaka urudi kwenye maisha yake. Lakini angalizo, usianzishe mawasiliano. Acha yeye aliyokuacha, anzishe mawasiliano mwenyewe, akushawishi mwenyewe mpaka mrudiane. Tofauti na hapo utalazimisha, lakini at the end of the day utaambulia maumivu, mateso na changamoto zitarudi kama mwanzo, ugomvi utarudi kama mwanzo, na hapo atakuchukia zaidi, na hata ile possibility ambayo ilikuwa imeshatengenezwa mwanzoni itapotea tena. Sasa nataka uwe na utulivu wa moyo, utulivu wa akili, utulivu wa nafsi. Focus kwenye maisha yako, boresha maisha yako, kuwa na ndoto ya kutimiza, na hakika ex wako atakurudisha, atapambana mpaka akupate. Naitwa Kocha Johaness John, Love Life Coach. Ningependa usisahau kusubscribe kwenye channel hii ili uwe wa kwanza kupata kila kinachoendelea kwenye channel hii. Asante sana and see you on the next lesson.